You know? Yeah.
Kwa unataka manzi ambaye yuko uwezo wake wa kimkwanja uwe juu yako au unataka manzi fulani wa level fulani ambaye unaweza ukamudu kwa namna yoyote, yani in any case.
Ni vile ambavyo tuna define sasa hivi mapenzi. Mapenzi unajua sasa hivi tumeanza tunayaweka tofauti na zamani jinsi ilivyo.
Yeah.
Zamani ilikuwa ni mapenzi, sasa hizi tuna mapenzi ni mapenzi, haijalishi wewe una mzigo au una pesa au mwanamke ana hela wewe hauna na vitu kama hivyo. Mapenzi yakiwepo pale hamna hivyo vyote sio kitu. Yeah.
Kwa hiyo Nandy akinasa mzee achomoki.
Kabisa man.
Yaani ni in case of dating tu au hadi masuala mazima ya maisha.
Actually mazima maisha kabisa. Mimi naweza nikamweka Nandy ni mzuri jua, naweza nika naye. Alafu Nandy anajua cause anajua nishaona naye sehemu nyingi na nishaongea naye, kwa hiyo asema hajatoa ile jibu kwamba oh, Jiga na vitu kama hivyo, lakini yeye anajua kama Jiga anamfeel na anampenda na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo nafasi yako bado ipo kwake na vitu kama hivyo.
Yeah, itaendelea kuwepo man.
Kwa wako wawili wao kwenye mizani, Mimi Mars pamoja na Nandy.
Yeah.
Hatari.
Atakayejaa mimi navuta.
Hatari sana ni Jigga Lo bana, amefunguka ana mind sana kuwa na Nandy.
Yeah.
Lakini vile vile pia ana mind sana kuwa na Mimi Mars, mdogo wake wa V Money V Mapesa.
Yeah.
Mambo kama hivyo. Bana, mbali na muziki unajishughulisha na nini?
Yeah, actually mimi mbali na mziki ni mfanya biashara. Yaani mimi na ndoto kubwa sana kuhusu masuala ya biashara. Kama saizi niko na car wash, iko Sinza Kumekucha, inaitwa Jigga Lo Car Wash. Kwa hiyo ndo saizi nimebase sana na car wash, lakini ndoto ni nyingi na yani mambo ni mengi ambayo nafanya au nahitaji kuyafanya. Kwa hiyo kitu kikubwa ni saizi naizungumzia sana car wash kwa sababu nataka pia watu wajue kwamba Jigga Lo ana Jigga Lo Car Wash na vitu kama hivyo, iko Sinza Kumekucha opposite na Golden Park Hotel.
Oh yeah.
Hata ukifika Kumekucha pale ukiuliza bwana Jigga Lo Car Wash iko wapi, so watakuleta.
Bei zako ni bei za kawaida au ndo zile kwa sababu wewe ni superstar mzee baba?
Ano, bei za kawaida kabisa kwamba nadhani wenye magari wanajua bei zilivyo kwamba naweza nitaja bei.
Unaweza ukataja, hizi.
Okay, bei kwa mfano gari full inaoshwa engine,
Ehe.
inaoshwa engine, inaoshwa nje ndani, yani nje ndani na engine, yani full. Bei zangu mimi ni 15,000. Gari full kabisa, kila kitu kinasafishwa ni 15,000.
Bwana. Bwana.
Inapigwa polish, inanyonywa vumbi, unasafishwa siti, engine inapigwa pressure vizuri kabisa. Unajua kila mtu so watoto wanaweza kupiga pressure kwenye engine, lazima mtu ambaye anapiga pressure kwenye engine lazima awe na wataalam, wana idea kidogo na ufundi.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi nilichokifanya, so niko na idea. Unajua mimi ni sisi ukiacha masuala ya musician, fani yetu kubwa ilikuwa ni mechanics ya kwenye masuala ya spana spana magari magari.
Ah. Kumbe uko vizuri huko pia.
Ya huko niko vizuri. Actually mimi gari yako ikizima hapa mimi naweza kaelewa kwamba hii gari yako ina tatizo gani.
Noma sana.
Ya, kwa sababu mimi mshu wangu alikuwa engineer, alafu engineer kwenye masuala ya magari, lakini iko kwenye damu.
Oh yeah.
Ushaona? Kwa hiyo familia yetu wengi sana wako kwenye magari. Kwa hiyo mi sasa ile mziki sio kwa sababu unajua ni kipaji Mungu anakuwa anakupa, unaweza uko tofauti, lakini ile mambo ya magari yapo kwenye damu. Kwa hiyo naweza nikaelewa kwamba ukiwa unaosha unaosha gari, unaosha engine, lazima uweze kufunika alternator na vitu kama hivyo ili gari isilete matatizo baadaye.
Noma sana. Kwa hiyo umegawa ajira mzee baba.
Yeah.
Kama vijana wangapi pale?
Kuna vijana kama watatu. Yeah, kwa sababu bado kidogo changa, kwa kuna vijana kama watatu. Actually na mwenyewe unaweza kanikuta sometime napiga mzigo na vitu kama hivyo. Hapa I'm no brother man, I'm no bishop.
Noma sana.
Yeah.
Okay, sawa Jiga. Twende kwenye issue nyingine.
Yeah.
Wewe swala zima hivi ushawahi kusikia ule sehemu kwamba bana hauwezi kuikwepa siasa for enemies. Yaani siasa haikwepeki.
Yeah.
Unakubaliana wewe sema?
Siasa haikwepeki.
Eh.
Kwenye
Maisha ya kawaida yani.
yeah.
Unaamka asubuhi siasa ile ipo nini hivyo yani.
Mi nimekuelewa ukizungumzia siasa ni hii siasa ambayo tuna ya mavyama na vitu kama hivyo, si ndio?
Eh.
Yeah. Sidhani. Sometime nahisi inaweza ikakwepeka.
Kiaje yani?
Kama uko kwenye masuala ya siasa na huna hobi ya kufuatilia masuala ya siasa, sio siri, umelikwepa ama
Lakini issue zote ambazo zinakuwa zinafanyika, huoni kwamba barabara ikiharibika lazima barabara itatengenezwa, miundombinu itatengenezwa na inatengenezwa na wanasiasa wao.
inatengenezwa na wanasiasa. Wanasiasa ambao wale labda chama fulani na kiko madarakani ndo kinafanya hivyo vitu.